Mfuko wa Misitu Tanzania, najua mko hapa, muendelee kuwawezesha wajasiriamali wanaojishughulisha kwenye sekta ya misitu ili waweze kushiriki katika shughuli za misitu. Nyie mna ruzuku nayo, itoeni, waelezeni. Na nyie TAFA mje hapa mueleze ruzuku yenu mnaitoa wapi, kwanza mnapatikana wapi na inapatikanaje, ili wananchi wajue. Ndio maana ya kuwa na mfuko wa misitu Tanzania. Ndio maana ya kuwa na mfuko wa msitu Tanzania. Ile ruzuku yenu ambayo mnakwenda kuwasaidia wajasiriamali, mkae hapa mbele mseme, sisi mfuko wa misitu Tanzania jukumu letu 1 2 3 4 5 6 7, tuna pesa lakini tunawasaidia wakina nani, mweleze, alafu mseme mko wapi, na kama hamna tawi huku mtakuja lini hapa Mafinga, Mufindi hapa? Wasiwafuate Dodoma huko. Lazima muone utaratibu wa kuweka matawi. Nyie mnajua misitu inazalishwa zaidi hapa, ndio inaongoza nchini. Nyie mnakaa Lindi, msitu wa Lindi mdogo uko karibu na mto Mbwemkuru, unaacha misitu yote hii na wawekezaji wote hawa. Unataka mtu wa hapa akufuate kule? Hapana, hapa lazima kuwe na tawi. Kama mna makao makuu Dodoma, tawi lazima liwepo Iringa. Na huku Iringa mtaamua mahali pa kukaa. Unaweza kuja hata Mufindi, Iringa, Mufindi, Mafinga. Kwa ujumla wake, serikali inaendelea kuboresha mazingira wezeshi na katika sekta ya misitu ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa nayo pia tunafanya maboresho kwenye maeneo haya. Nitoe wito kwa wawekezaji kuja Iringa na wilaya zake zote, Iringa vijijini hapa, lakini Kilolo, fursa ziko kwenye maeneo haya ili mjenge viwanda, mwanze kupanda miti na muweze kuwekeza kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mbunge ameeleza jambo muhimu sana, mimi nataka nilisisitizie hapa kwamba wawekezaji wetu wanapokuja nchini wanakuja kwenye sekta ya misitu, madini, kilimo. Tunataka kiwanda chake kizalishe mpaka toleo la mwisho, asiende nusu nusu bila sababu. Ukienda nusu nusu, tunapoteza fursa ya kutangaza taifa letu. Leo watu hawajui kama mbao zinatoka Mufindi, kwa sababu huyo anayechakata kutengeneza plywood anachubua tu mti alafu anabeba yale magome, anapita nayo anaenda kwao, akitengeneza plywood anaandika from huko badala ya kusema made in Tanzania. Hakuna tena hilo. Naanza kupita viwanda vyote vya plywood hapa, wanaochukua magomegome wakitaka wamuuzie yule yule plywood pale anayemaliza mpaka mwisho. Narudia tena, kama kuna kiwanda kimeshakuja hapa, wanabeba vitu nusu nusu. Tena naanza na plywood, wanatengeneza plywood, bora wamuuzie yule magome haya, atanunua yote ili atengeneze plywood tuipate pale, iende ikajenge magorofa hapa ndani na nje ya nchi, likiwa limeandikwa plywood from Iringa, plywood from Mufindi, from Mafinga. Nataka tuone Mafinga ikienda huko, waulize Mafinga iko wapi, ndio waende ku Google waione Mafinga, waone mji ulivyoshamiri na lami zimetanda. Ndugu wananchi wa mkoa wa Iringa na wote mlioko hapa, mimi nimekuja na salamu zenu za upendo na baraka tele kutoka kwa kiongozi wetu wa nchi pendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameniambia niwaambie haya yafuatayo. Ananiambia, Waziri Mkuu, waambie wananchi na wadau wote walioko kwenye kongamano hilo la uwekezaji kwamba pamoja na uvunaji tunaofanya ni lazima tukumbuke kupanda miti kwa wingi zaidi ili faida zote zinazopatikana kutokana na miti tuweze kuzipata. Naomba kumnukuu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wananchi, Mheshimiwa Rais ametoa ujumbe huo kwetu Watanzania, lakini pia maalum Wanamkoa wa Iringa, kupitia hapa kwenye kongamano hili, ujumbe huu ni muhimu sana.